Tuko live. Acha tutumie hivyo.
Asante sana, tunataka kukaribisha kila mtu aliye hapa. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nataka kukaribishe Bishop Mike aje atufungulie kwa maombi. Bishop, karibu. Bishop Maina, welcome. Utufungulie kwa maombi, tuweze kutulia tunapoomba.
Wacheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa sababu ya siku hii ambayo Bwana umeifanya. Asante kwa sababu ya kazi hii njema ambayo alishwa siku nyingi na siku ya leo imeweza kufika, ili Bwana tukaweza kufungua biashara hii officially mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Ibada hii mikononi mwako Bwana mwanzo mpaka mwisho, Bwana, iwe ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Inanena damu ya Yesu na nguvu za Roho Mtakatifu na neema na uwezo wa kufanya biashara ushuke kwenye biashara hii inapofunguliwa siku ya leo. Asante kwa sababu ya wakaaji wa Bungoma na nje ya Bungoma. Utukufu wote ni wako, na tunakushukuru hata kwa sababu ya biashara hii, maana huu ni uwekezaji katika ufalme wako. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru.
Asante sana Bishop. Wale tunaweza kukaa, tukiwa na pahali pa kukaa wanaweza kukaa. Wengine naomba tutavumilia kidogo tu kwa kusimama. Ibada yetu haitakuwa mrefu sana, tutajaribu kwa ufupi sana ili tuendelee na programu nyingine ya siku ya leo. Ningependa tukapea mpangilio vile itakuwa kwa wakati tutakuwa hapa nje. Kitu cha kwanza nitaita ndugu Njenga Simon, atakuja kutukaribisha na anene ni kwa nini tuko hapa, na aweze kurecognize pia jamii pamoja na wageni ambao wamekuja siku ya leo kupitia upande wa jamii na upande wa biashara. Asante sana. So nilikuwa napeana mpangilio vile itakuwa hapa nje. Tunataka tukuwa hapa kwa very quick moment, na nilikuwa nasema kitu cha kwanza itakuwa ni Ndugu Simon pamoja na jamii kukuja wakukaribishe. Tunakaa kama tumekaribisha, na wakitukaribisha watatupa the reason why we are here, na pia wa acknowledge wageni ambao wamekuja kupitia upande wa jamii na marafiki zao pamoja hata na staff. Wakimaliza hivyo, itakuwa ni wakati ambapo nitakaribisha Bishop Gitene akuje ku acknowledge clergy, wale watumishi wa Mungu ambao wako kati yetu, ambao wamekuja kusimama pamoja na hii jamii na GMAT wanapoanza kazi ya leo. Na wakimaliza, tutakuwa na session ambayo ni ya Thanksgiving. Hapa nje tunataka tukuwe na Thanksgiving kwa sababu inapendeza Mungu tuingie malangoni pake na shukrani. Leo ni siku ya kufungua na hatutaki kufungua bila kuambia Mungu asante. So tutakuwa na session ya Thanksgiving kidogo kama 10 minutes, na Bishop Gitene amepanga wale wapendwa ambao watatulead, vipengele zenye watatulead na wanapoleta Thanksgiving. Wakimaliza tuko na a special message from the headquarter from Apostle Kimani na imebebwa na pastor. Tutampea like 10 minutes pia akuje atupee hiyo special message, na akimaliza kutupea tutakuwa tumefika wakati wa kuweza kufungua kirasmi. Bishop Gitene will be in charge of that program, atatuongoza kwa cutting the ribbon, na akicut the ribbon Kuna timu ambayo itaingia ndani kwa muda kidogo tu ili waweze kufanya official dedication kule ndani. Itakuwa ni session ambayo itakuwa fupi, itakuwa run na that team. Kwa hivyo wale ambao wataruhusiwa kuingia ndani, tafadhali mnaingia kwa ajili ya hiyo ibada, na wachache ambao wanabaki nje pia tutakuwa kwa muda kidogo tu, tukimaliza tufungue milango na kazi ifunguliwe kirasmi. Nimeona ni vizuri niwajulishe hivyo. Tunataka wimbo moja tu kutoka kwa band, wimbo moja tu, maybe ya 2 minutes, 3 minutes ya kukaribisha the family. So thank you so much. God bless you. Band, as you take over and as the family prepares to come and welcome us officially for this day, tell us why we are here. God bless you.
Haleluya. Tunasema ni kabisa. Tunasema Mungu wa amani aweze kuwabariki sana hata tunapoendelea kufungua GMART. Mbele yangu niko na mke wangu mahala hapa. Ninashukuru. Karibu sana. Tupigie Bwana makofi. Sema jambo.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa sababu ya uwezo wa Mungu, mahali ametutoa, mahali ametufikisha. Mimi nasema yeye ni Ebeneza. Tuko na safari mrefu ambayo tumekuja mahali hapa, hatujakuja tu hivi, kuna vile Mungu ametuelekeza na tunashukuru kwa sababu wakati huu umefika, na tunawakaribisha wote ambao wamekuja na wafanyikazi wetu wote, marafiki wote, tunawakaribisha, karibuni sana.
Asante sana, tumpigie makofi. Tuko na David na Ken. Karibu sana.
Hao ni vijana wangu ndio watakuwa mahali hapa GMART.
Habari zenu, mko poa? Mimi naitwa Dave, nawakaribisha sana GMART. Nikisema good finds, mnasema great value. Good find, good find. Asanteni sana. Oriana. Awesome, awesome. So, mimi naitwa Ken Jenga, one of the directors hapa GMART, and I'm happy to be here. Nawakaribisha nyinyi wote na kazi tutafanya, si ndio? Mbarikiwe sana.
Kwa hivyo tunawashukuru sana hata jinsi ambavyo mmetupokea katika mji wa Bungoma. Mungu wa amani awabariki sana, na mtakapokuwa mkiingia ndani mahala hapa, hata zile bidhaa ambazo hamtapata tutazileta zote kwa wingi. Kwa hiyo mbarikiwe sana na tutakuwa pamoja, bei yetu iko sawa kabisa. Mbarikiwe sana. Tuko na wageni ambao tumetoka nao Nakuru. Wanaweza simama tu waseme hi. Wacha simame tu. Tuko na mchungaji. Mchungaji atakuja tu baadaye. Kwa hivyo tutakaribisha rasmi. Barikiweni sana. Yeah.
Asante sana ndugu Njenga, asante kutukaribisha na kutupea sababu ya sisi kukuwa hapa. Tunashukuru sana. Session ambayo tumefika ni session ambayo tunataka ku acknowledge wachungaji ambao wamekuja kwa ajili ya kusimama pamoja na hii jamii na GMART kwa ajili ya siku ya leo. Nataka niite Bishop Maina atusalamie na ajitambulishe tu, alafu kuna mmoja ambaye tunangojea akifika on time sawa, atajitambulisha, lakini kama atafika on time tutamuacknowledge tu.
Asante sana Bishop. Mimi naitwa Bishop Maina. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninakaa katika mji wa Bungoma na ninahubiri hapa kanisa la CFF pale chini CO, na ninashukuru Bwana kwa sababu ya Baba Ken na Mama Ken. Ninawakaribisha katika mji wa Bungoma. Nimejua Baba Ken leo, lakini mke wako ninamjua maana ninakujaga Kingdom Seekers, pia Pastor Benjamin, lakini sasa unajua wewe unaonekanaga kwa media kila mahali. Karibu sana katika mji wa Bungoma. Asante sana pia kwa sababu ya Bishop Neti na pia Bishop Kitana, na pia nimekuja na mke wangu anaweza kuwapungia mkono. Amen. Niko na Pastor Mwangi anaweza kuwapungia mkono. Karibuni sana katika jina la Yesu.
Asante sana Bishop Maina. Kwa hivyo kuna mchungaji mmoja anaitwa Apostle Lwamba, akija atatusalamia, lakini tunataka kum appreciate even in absentia. Kuna wachungaji wengine Bishop Kitene na Pastor Benjamin, sitawasimamisha saa hii kwa sababu wako na special session kwa hii program watainena. Ningependa sana pia before ni tuendelee na program to recognize a special friend, ndugu Stephen Ng'ang'a pamoja na mke wake. Kujeni hapa mweo mkaribisha hawa wapendwa pia katika mji wa Bungoma. Tunataka Nakuru wajue tumewakaribisha sana sana sana. So karibuni wapendwa, msalamie, mjitambulishe na mkaribishe wapendwa hawa in a world of business because it's a possession God also give you. God bless you.
Thank you, Bishop. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Si Mungu ni mwema. Ametuletea biashara mpya hapa Bungoma. Kwa majina yangu naitwa Steven Ng'ang'a. Mimi pia ni mwekezaji katika hii Bungoma na trade kama Jacaranda Spares. Natumai wengi wanajua Jacaranda, right? So yangu tu ni kuwakaribisha Bungoma na kuambia ya kwamba mmefanya uamuzi ulio mzuri. Hapa ni mahali pazuri pa kufanyia biashara na wenyeji hapa ni watu wazuri, ni watu wangwana. Ama nadanganya? Hawa ni watu wangwana, mtafanya biashara na wao mzuri. So nashukuru sana na Mungu ni mwema ya kwamba Bungoma inaendelea kubarikiwa kwa wawekezaji, sababu nafasi za kazi zinaendelea kupatikana. So mimi tu ni kuwaombea Mungu aweze kubariki, na mumeanza na Mungu na tuendelee na Mungu. Asanteni sana.
Hapa niko na mke wangu, wacha naye aweze kunena kidogo.
Bwana asifiwe, asifiwe sana. Tunawapenda sana na tunawakaribisha Bungoma, wasikie wako huru Bungoma. Karibu sana.
Asante, asante, Mungu awabariki sana. Nilikuwa nimesema Apostle Lwamba kwa njia anakuja, naomba aje tu awasalamie. Apostle, karibu. Apostle Lwamba, I recognize you in absentia. Kuja usimame na mimi hapa. Kuambia tu GMART karibu. Kama mtumishi wa Mungu, simama kwenye malango na useme malango yanafunguka. Jitambulishe na wakaribishe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. GMART and the staff na watu wote ambao wanahusika na kazi nzuri hii. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu tu, nimeambiwa ni wasalimu. Naitwa Apostle Alex Luamba na kanisa ni Holy Gate of Heaven Church. Asante.
Asante Apostle, barikiwa sana. Nataka nikaribishe Lea kwa niaba ya kanisa la Brethren Fellowship Church, yeye pia aseme karibu sana. Mungu awabariki mnapoingia. Lea, karibu sana.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Mungu amekuwa mzuri na amepanga na imefikia. Kwa hivyo kwa niaba ya kanisa la Brethren Prayer Fellowship Center, chini ya Bishop wetu Christopher Netia, nakaribisha wapendwa hawa katika mji huu nikiwaambia karibuni, karibuni sana. Amen. Nataka kuambia jambo moja ya kwamba mji huu wa Bungoma ni mji mzuri na watu hawa ni wazuri. Haleluya. Andũ aya ti andũ oru, andũ aya nĩ andũ ega. Amen. Na hawa watu wa Bungoma hawapendangi kubishana bei. Hata ukiwaambia kitu ni ya 1000 na labda pengine ni 800, hata wanakuongezea na 100 ingine moja. Amen. Hawa ni watu wazuri, hawapinganangi bei, hawapendi madeni, ni watu wazuri jameni. Kwa hivyo mmekuja mahali pazuri sana, na ukiona penye sisi tuko, jua mambo iko sawa. Haleluya. Kwa hivyo Mungu awabariki na watende mema. Amen.
Asante sana. Kwa hivyo tunataka tuingie kwa kipindi kingine na ni kipindi cha Thanksgiving. Tunataka kuwa na Thanksgiving hapa nje. Kwa hivyo ningependa pia tupate wimbo moja ya kutukaribisha as we enter into the Thanksgiving session. Bishop Kitene is going to lead us in that session and we are going to make prayer. Bandi yetu mko tayari kutupea wimbo ama ni nani atatuongoza? Anyone who's ready in the band has been, but the band is here, welcome. We just want one song to welcome us into a Thanksgiving session. Thank you, God bless you.
Hebu uliza huyo kama live ilikubali.
Naomba tunaweza kusimama as we prepare for that session, as we go before the Lord. Hallelujah.
Mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango ya Mungu haipangagwi. Hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu.
Amen, amen. Tunaweza kuketi. Nachukua fursa hii kwa unyenyekevu mbele ya Bwana, mbele ya watumishi wa Bwana na sisi wote, na haswa sana tunataka kushukuru the management of G-Smart and the family for the honor ambayo wametutunuku sisi kama watumishi wa Bwana kusimama hapa kwa sababu ya kazi hii. Na kwa kila jambo neno la Bwana linatuambia tuwe watu wa shukrani, kwa sababu Bwana ndiyo huanzisha mambo mazuri. He is the beginning and he is the end. Kwa hivyo ninaposimama hapa, nasimama kwanza kabisa kuambia Bwana asante kwa sababu ya kazi hii. Wakati Mungu hupeana maono kwa mtu, huenda alikuwa peke yake, lakini yanapoonekana yanaonekana kwa mataifa na kwa watu wengi, si ni ukweli? Na maono ya Bwana yanapoonekana yanakuwa baraka kwa wengi ambao pia wanaona kile Mungu amefanya na wanabarikiwa. Ningependa kusoma tu neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Deuteronomy chapter 28 verse 12 to 13. Nitasoma kwa Kiingereza lakini nitaieleza kwa Kiswahili. The Lord will open to you his treasure, the heavens, to give the rain to your land in its season, and to bless all the work of your hand. You shall lend to many nations, but you shall not borrow. And the Lord will make you the head and not the tail. You shall be above only and not beneath, if you heed to the commandment of the Lord. These are the promises. Hizi ni ahadi ambazo Bwana amepatia the covenant children, that indeed he will cause his rain, atasababisha mvua yake iweze kunyea, na mvua yake ni baraka, ushindi na wema wake. Kwa hivyo ninaposimama hapa, nasimama nikitangaza katika jina la Yesu.
Eliza, Eliza, pea Hosea.
Najua wapendwa, mambo mazuri tunayoyaona katika maisha yameandaliwa na maneno, na hapa tunasema tu, lakini maneno ndio kiini cha kuumba vitu tunavyotaka.
Leta.
Hii biashara na kazi nzuri hii itasimama kwa sababu ya msingi wa maneno, haswa sana maneno yaliyojengwa kwa msingi wa neno la Mungu wetu. Kwa hivyo ametuambia kwamba yeye mwenyewe hututendea mema na huachilia mbingu zikaachilie mvua kwenye nchi, na hii ni mvua ya ushindi na wema. Na tutakuwa kama mti ambao uliopandwa kando ya kijito cha maji, na tutaweza kuzalisha kila wakati na hatutafifia tena, matawi yetu yataonekana. Kwa hivyo tunasema kwamba matawi ya biashara hii yataonekana wala haitafifia. Na kwa kila wakati hekima ya Bwana itakuwa na kazi hii, kila wakati kuongezeka kwa Bwana kutakuwa na kazi hii. Hatuwezi anza kitu kwa hali hii na tumalizia hapa. Yeye ni Mungu, hutuongeza kutoka katika utukufu mmoja hadi utukufu mwingine. Kwa hivyo Mr. Njenga, utukufu mmoja hadi utukufu mwingine kwa wafanyikazi, kwa familia yako na wote wanaohusika katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Kwa hivyo mimi ninashukuru Bwana sana kwa sababu ninaponena maneno haya najua ushindi uko hapa, na wewe ambaye umekuja tu katika kushuhudia mambo haya ujue kwamba sasa msingi wa Bwana, kazi hii imewekwa katika msingi wa Bwana. Watu wengi wakianza kazi kama hii huwa wanafanya mambo mengine, lakini sisi walioitwa katika agano la Bwana tunaifanya katika msingi wa Bwana. Amen. Kwa hivyo nataka tu, nilikuwa nimepewa dakika 3, nafikiri Nitapata ratiba zile, tutasimama tu kwa jina la Yesu Kristo, nikanene jambo, alafu nitarudisha kipasa sauti kwa mtumishi wa Bwana Bishop Neti, na nashukuru sana. Naomba tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Baba wetu, ninakushukuru, ninakushukuru Bwana kwa unyenyekevu. Asante kwa maana wewe Bwana unayeanzisha mema. Neno lako linasema wewe ni Alfa na tena ni Omega, mwanzo na tena mwisho. Bwana, unaposema inatendeka. Unapolinda Bwana, vitu vinalindwa na kuongezeka, na bila wewe walinda mji wanafanya kazi bure tu. Baba, asante. Tunatangaza kwa jina la Yesu malango za mji huu zikaweze kukubali kazi hii. Tunatangaza kwa jina la Yesu Kristo kwamba udongo wa Bungoma ukakubali kazi hii. Tunatangaza kwa jina la Yesu kwamba udongo huu utazalisha kwa sababu ya kazi hii. Tunatangaza kama walinda lango kwamba kila upingamizi wowote unaotoka katika falme za giza, unaotoka katika wanadamu, unaotoka katika maadui, unaotoka katika sehemu ambazo hazitoki kwa Bwana, neno lako linasema kwamba pando ambalo Baba wa mbingu hajapanda tumepewa mamlaka kuling'oa, na ni katika jina la Yesu tunaondoa pando zozote ambazo sio za Bwana, ambazo zinaweza kuja kupinga kazi ya Bwana hii. Tunatangaza kwamba kazi hii inajengwa kwa hekima ya neno la Bwana. Vile ulimuandaa Abrahamu, Isaka na Yakobo, ukasema mtaongezeka, na maji yao Bwana hayakuweza kupungua. Tunatangaza Bwana, kijito hiki kitakuwa na maji ambayo haitapungua, itaongezeka na kuongezeka. Unabariki kazi ya mikono yao, unabariki wakiondoka, wanaporudi, unabariki wafanyikazi. Tunakataa roho ya wastage, tunakataa roho ya wizi, tunakataa roho za anga za upingamizi katika jina la Yesu. Tunatangazia anga, kubalini, hii ni ya Bwana na haitapingwa, na itaendelea na itaenea na itabariki watumishi wa Bwana. Na tunatangaza neema ya fedha mahali hapa, neema ya kuendelea. Tunatangaza expansion in this place in the name of Jesus. Bwana, asante kwa maana wewe husikia, na ni katika jina la Yesu na wapendwa waseme amen. Asante sana.
Tumpigie Apostle Rwamba makofi mazuri. Tusimame tu namna hiyo. Inapochukua nafasi hii, ninaomba unipungie mkono wako mahali ulipo. Wangapi wanasema GMART iendelee hapa Bungoma? Haleluya, haleluya. Wangapi wanasema GMART hata iendelee kwingine? Asante. Kwa hivyo tumekubali, na sasa tunataka kuchukua nafasi hii ili tuweze kumshukuru Bwana kwa sababu kuna nguvu katika shukurani, na Mungu tukimshukuru atazidi kufungua milango ya biashara hii na itafaulu zaidi na zaidi. Na kwa hivyo kwa dakika chache nitaomba nisome neno la Mungu, alafu baadaye utaungana nami tumshukuru Bwana kwa dakika chache, alafu baadaye nitaweza kumalizia. Nataka kusoma neno la Bwana kwenye kitabu cha First Thessalonians, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5, naanza mstari wa 16. Biblia inasema ya kwamba furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Mstari wa 18, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Ambia jirani yako ya kwamba kumshukuru Mungu ni mapenzi ya Mungu. So kwa dakika hii nataka tufanye mapenzi ya Mungu. Fungua kinywa chako umwambie Bwana asante kwa sababu ya biashara hii, itaajiri watu wetu, itakuwa ya baraka katika mji huu. Mungu amefanya jambo lisilo la kawaida, na kwa hivyo tutambue jambo hili, tumwambie Bwana asante. Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako Bwana, Tunasema ni asante kwa sababu ya wema wako. Tunakushukuru kwa sababu ya jamii ya Jenga na Mrs. Jenga. Umewapa uwezo Bwana. Maandiko inasema ya kwamba ni wewe hupeana uwezo wa kufanikiwa, na Bwana umewapatia uwezo wa kuja kuwa baraka katika mji wa Bungoma. Bwana, tunasema ni asante. Tunakushukuru kwa sababu ya kile umefanya katika maisha yao. Tunakushukuru kwa sababu ya watu ambao wamepata kazi mahali hapa. Wana watalisha jamii zao, watalisha watoto wao, watasomesha watoto wao. Bwana, watasaidika. Bwana, biashara hii itakuwa baraka katika mji huu katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo Bwana, tunachukua jambo hili kama baraka kwetu, na kwa hivyo tunakuja kwenye lango lako tukisema ni asante, tukisema ni asante, tukisema ni asante. Asante hata kwa sababu ya kufanya mipango hii ya kufungua biashara hii ikaweza kufaulu. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Haya ni matendo yako Bwana ambayo umeyatenda, na kwa hivyo tunatangaza ya kwamba Bwana ni wewe umefanya, na tuna imani katika jina la Yesu ya kwamba hakuna adui atakayesimama kinyume na kazi hii, maana mkono wako Bwana utazidi kuonekana na biashara hii itazidi kuleta faida wala si hasara. Na kwa hivyo tunakushukuru kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ni wewe Bwana hupeana uwezo wa kufanikiwa. Asanti Bwana kwa sababu ya mafanikio haya, tuko na imani ya kwamba utazidi kuinua watu wengine Bwana, watakuwa na uwezo wa kuweka biashara kubwa katika mji wa Bungoma. Bwana, tunasema ni asante kwa sababu ya hii mlango, ukazidi kufungua milango zaidi ili tuzidi kutukuza jina lako. Asante maana wewe ni mwema, unastahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Thank you Jesus. Nataka tuombe pamoja, tukubaliane. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana kwa sababu ya biashara hii ambayo umetuletea hapa Bungoma. Bwana, tunaipokea na shukurani, tunasema ni asante kwa sababu ya kupeana uwezo wa kufaulu kwa watumishi wako Bwana. Na kuna watu wengi Bwana watakula mahali hapa, watakunywa mahali hapa, watasomesha mahali hapa, watasaidika mahali hapa. Tunasema ni asante kwa wale wamepata kazi siku ya leo. Tuko na imani hata kuna wengine watapata kazi mahali hapa. Kwa hivyo tunasema ni asante kwa sababu ni wewe umetenda. Jina lako libarikiwe Bwana. Tunapokea hii biashara hapa Bungoma na shukurani, tukisema ni asante, maana utazidi kuifanikisha na kutenda mambo makubwa. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen.
Let us continue kwa kuomba. Baba, tuwasema ni asante kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa sababu ya kuleta hii jamii mahali hapa Bwana, na ni asante kwa sababu ya wenyeji wa makao haya ya Bungoma. Neema yako imekuwa juu yao na amani yako inatawala. Twasema ni asante. Asante Baba kwa sababu ya hawa ambaye Jehova wamechukuliwa mahali hapa kufanya kazi, kutangulia kufanya kazi. Ee Mungu, tunakushukuru kwa sababu yao, na pia tunakushukuru kwa sababu ya wale wengine wataongezeka mahali hapa. Bwana, utukufu wote ni wako. Tunasema ni asante kwa sababu ya security officers wetu wote kwa idara zote. E Bwana, twanena baraka yako juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante kwa sababu ya uhusiano ulio mwema kati ya majirani wale ambaye umeweka hapa Bwana, wakiwa watendakazi pamoja na watumishi wako. Asante Baba wa mbinguni, tunaliinua jina lako hata kupeana siku ya leo na kuiandaa. We just want to honor you and to thank you because of each and every program ambaye Bwana umetupatia. E Jehova Mungu, pokea sifa na utukufu ni kwa sababu ya uaminifu wako.
Kati ya mambo yote, e Bwana, hatuwezi kufika kikomo cha kusema ya kwamba wewe ni Mungu na wewe ni baba yetu. Pokea sifa na utukufu kwa Yesu Kristo, tumeomba na kuamini.
Tupigie Bwana makofi. Asante sana, asante sana Bishop Kitene. Tunaweza kukaa, wale wako kwa tent na wale wako na sehemu ya kukaa. Ninataka nichukue hii fursa kukaribisha a special message from Apostle Kimani through Pastor Benjamin. Atakuja hapa tunenee maybe in the next 10 minutes. He knows what to do. I don't want to guide him. Welcome, servant of God. Tupigie Bwana makofi anapokuja. Asante sana mtumishi wa Mungu. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, salimikeni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. This is the Lord's doing and it is marvelous in our eyes. Wangapi tunakubaliana hivyo? Na wangapi tunasema this is the Lord's doing? Si mnisaidie tukurudia haya maneno, sema haya ni matendo ya Bwana na yanapendeza kwa macho yetu. Haya, sema pia na Kiingereza, sema this is the Lord's doing. Sisi ni watu ambao hawaaibiki Mungu hata kidogo, tunajua ni yeye. Sema tu tena, sema this is the Lord's doing and it is marvelous in our eyes. Amen. Niseme jina ni Pastor Benjamin Gerango, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimetoka pale Nakuru, ndipo tumetoka pamoja na Baba D, Mama D pamoja na familia nzima. Sisi ni washirika ama tunashiriki pale Kingdom Seekers chini ya mtumishi ambaye najua mnamjua kupitia MBCI, anaitwa Apostle John Kimani William, na mimi nimetumwa kama mwakilishi. Bwana Yesu asifiwe. Simpokea salamu za Apostle. Amen. Na kwa sababu tumefunzwa heshima, nitangulia na kuleta salamu kwake Bishop Netia. Pokea salamu zake, na pia tunatambua pia the servants of God, the bishop that are in the house. Nisaidieni ku acknowledge these servants of God katika jina la Yesu. Asanteni sana. Amen. Apostle, all the servants of God. Niseme kwamba angelikuwa hapa angesema haya maneno, asanteni kwa kufungulia mwanangu milango ya Bungoma. So let's appreciate Jesus again kwa sababu ya hawa watumishi. Asanteni sana. Nikirejea nitamwambia they had their whole support ya watumishi wa Mungu pale Bungoma. Amen. Na pia kwa watu wa Bungoma, asanteni sana kwa sababu ya kufungua milango na mkafungulia GMART milango. Mungu awabariki sana. Amen. Ndio niwaambie ujumbe ambao nimekuja kuleta ambao ni rahisi sana wa Apostle. Manake ujumbe wake ni rahisi, anasema mnapoanza GMART mnaanza na baraka yake na mnaanza na baraka ya Bwana. Amen. Nitangulia na kusema Baba Dave, Mama Dave, sijui sitasema ni marafiki, lakini kwa sababu nikiwa kijana sitajilinganisha hapo sana, lakini kwa neema nimepata fursa ya kuwakaribia. Ni watu ambao tunawajua, ni watu wenye haki. Semeni haki. Na sisi tunajua ni watu wa Mungu. Unajua kuna mambo yakianza kufanyika watu huanza vituko, sijui hao ni wa wapi. Tumekuja tuwaambie hawa ni wa Mungu na huwa hawaaibiki Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia vijana wake ni rafiki zangu. Sasa hawa naweza nikasema hawa ni marafiki. Tumetumika pamoja pale Kingdom Seekers. These are servants of God, na ninafurahia sana. Na niseme hivi ya kwamba nilikuwapo GMART ikianza kwa kibanda. Pigeni Yesu makofi. Nilianza GMART ikianza kwa kibanda. Amen. Na nikiangalia hawa vijana rafiki zangu, mimi naona kilicho juu ya baba yao na mama yao kimeshuka kwa maisha yao. Amen. Ukisikia historia ya Baba Dave na Mama Dave pia utasikia watu walioanza chini wakabebwa na baraka. Na ndio sababu nimekuja kuleta ujumbe wake. Anasema ile baraka ambayo iliwatoa chini ikawafikisha hapo, hiyo baraka itazidi na kuwabeba. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo nilikuwa wakati ambapo GMART ilikuwa inaanza kwa kibanda, hatukuwa wengi hivi. Lakini wakati huo Mama Dave alikuwa amewakilisha familia na tulikuwa hapo, hatukuwa wengi sana, lakini nakumbuka kama vile ambavyo amesema Ken, one of the directors, alikuwa na maono. Semeni maono. Sijasikia mkisema vizuri, semeni maono.
Na leo hii nikiwa hapa naona the exact picture ya kile ulisema siku hiyo. Pole, karibu ningesahau kidogo, lakini mama akanisaidia kukumbuka. Na kwa hivyo tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya GMART. Si tumpigie Yesu makofi tena katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo, kwa sababu nimesema ujumbe ambao nimekuja nao, nimetumwa nao, ni ujumbe rahisi sana sana, na ni ujumbe wa kusemaje? Mnapoanza, muanze na baraka ya Bwana. Na ili nimkaribishe Askofu Netia, nikubalie niseme ina maana gani wakati ambapo watu wanasema anza na baraka ya Bwana. Unajua siku hizi hata ukiambiwa Mungu akubariki, tumeichukulia ni kana kwamba umesalimiwa high five. Ha? Ni kana kwamba watu wamepoteza uzito wa jina baraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mnikubalie niwaambie, tangia mwanzo, Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 28, wakati ambapo Mungu alimuumba mwanadamu na akamwachilia kwenye dunia, hakumpatia pesa aendelee, hakumpatia vitu vingi ambavyo watu wanaweza wakatamani. The same way hawa vijana hata hawakupatiwa vitu vingi, lakini walitoka na baraka ya wazazi wao. Nakumbuka pia nilikuwa hapo wakati Dave na Ken walikuwa wanaachiliwa na wazazi wao waje hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuta kwamba imekuwa kama vile askofu ametangaza, it has been growth after growth. Lakini hebu sikia hivi ili uwe